Wetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vitendo vya mapenzi ya jinsia moja miongoni mwa wanaume katika eneo la fuko ya soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam maarufu kama Lebanon vimeelezwa kushamiri kutokana na vijana wengi wanaokaa maeneo hayo kushiriki katika biashara ya uuzaji wa matumizi ya dawa za kulevya kama bangi na pombe haramu ya gongo. Askari kiongozi katika soko la samaki la Feri kutoka Suma JKT Peter Nyinge ameiambia Kurasa leo kwamba wamekuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha wanawakamata watu hao pale wanapowakuta wakifanya vitendo hivyo, lakini wanapofikishwa mahali husika amedai kukaa muda mfupi na kuachiwa na kurudi katika eneo hilo na kuendelea na vitendo hivyo.
Kwa kweli biashara ya bangi imeshamiri na ndo inayopelekea kusababisha vitendo vya aidha wizi, watu kuchomana visu, watu kulawiti eneo hili la Lebanon hapa. Watu kulawitiwa hasa vijana wadogo wadogo, watu wanaouza madawa ya kulevya haswa kabisa. Mtu naona ana begi, unamkamata na bangi, kamata tumepeleka kule. Baada ya muda mdogo, siku 5, siku 3, mtu namuona tena anaonekana mtaani.
Sisi tunajitahidi, askari tunafanya kwa ushirikiano, tunawakamata wavuta bangi, wanaouza gongo na hao wanaolawiti, tunawafikisha ofisini kwetu, tunawahoji. Lakini ukiwahoji wao wanadai kwamba sisi tumeruhusiwa na viongozi wakubwa, na kweli sisi hatukati tamaa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya vikundi 10 vyenye jumla ya watu watano watano katika kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam vinatarajia kupatiwa mikopo isiyo na riba kutoka manispaa ya Kinondoni kwa lengo la kuwakwamua na hali ngumu ya kiuchumi sambamba na kuendeleza biashara zao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makumbusho Bi Salma Chaurembo ameiambia Kurasa wakati wa zoezi la uhakiki wa fomu kwa vikundi hivyo na kueleza kwamba fedha hizo za mikopo zinazotolewa na manispaa ya Kinondoni zinatokana na mapato ya ndani ambapo zilitengwa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuwakopesha wananchi.
Ushauri wangu ni mkubwa ambao nawaomba wananchi wangu. Unapopata kuchukua pesa, basi ukumbuke kwanza serikali yako imekuonea huruma wewe kukupa pesa ukafanye biashara isiyokuwa na riba. Basi ni wajibu wako kuirudisha kwa wakati. Unaporudisha kwa wakati, na ndipo unapoongezewa mkopo zaidi. Ukiongezewa mkopo zaidi na biashara yako pia inakuwa. Inapokuwa biashara yako na wewe manufaa unayaona. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wananchi wa mtaa Makumbusho, kopeni pesa, rejesheni pesa ili muweze kufanikiwa katika mambo yenu.
Nitakapopata mkopo huu nategemea kujikuza katika biashara yangu, kwa sababu mpaka sasa mtaji wangu ni mdogo. Na kwa hii mikopo ya manispaa inatusaidia sana, kwa sababu ni mikopo kwanza inayotolewa bila riba, halafu ni mikopo ambayo ukipata na ukiweza kurejesha vizuri unaweza ukakopeshwa mkopo zaidi. Kwa hivyo nikipata mimi huu mkopo natarajia kuikuza biashara yangu ya mashati na biashara yangu ya sabuni na biashara zangu nyingine ndogo ndogo zikawa kubwa zaidi na nikaweza kufaidika.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Chemba moja ya maji taka iliyopasuka katika eneo la Mikocheni A jijini Dar es Salaam imesababisha hofu kwa wakazi wanaoishi katika mtaa huo juu ya kuugua magonjwa ya milipuko kutokana na kutiririsha maji yenye kinyesi na kutoa harufu mbaya. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema si mara ya kwanza chimba hiyo kupasuka kutokana na kuzidiwa kwa miundombinu yake, hivyo wameomba ufanyike ukarabati utakaosaidia tatizo hilo lisiweze kujirudia.
Mengi sana yani anafanyika kwanza kwamba hapa kwanza anatia sasa sisi tuna watu hapa, iko shule hii hapa. Unavyoona watoto wa shule hawana walinzi maalum hapa, na wanapita pale, mara unasikia wao wengine wamelazwa, lakini wao hilo hawalifikirii, wanajali tu thamani zao, wanakuja na magari siku mbili tatu ananyonya, alafu muone tena.
Mimi nalizungumzia kwamba ili yani wadhibiti kwanza, na tatizo kubwa kuto kudhibiti, na kila siku sisi tunazizungumzia hilo swala.
Kwamba sasa madhara kiafya, kwa sababu yale maji yana vinyesi.
Madhara kiafya sio mazuri, kiafya sio vizuri, watu wanapata kuharisha, wanaharisha, wanasema muda mwingine kwamba labda tu takataka tu za labda za mitaani, lakini nayo hizi miundombinu hamna.
Katika mambo ya afya kwanza, hapa mafangasi kutwa nzima kwenye miguu, sisi hapo tunakanyaga ya maji. Kwa hiyo tungeomba tufanyie umuhimu kwamba waje turekebishie mipango ya maji taka.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa.